Dakta, mpenzi mtazamaji, zimekatika dakika za kuhesabu baada ya mida ya saa 6 dhuhuri, tarehe ikiwa ni tarehe 24 mtazamaji, mwezi wa Mei mwaka 2022, ikiwa ni fahari yangu tena kubwa sana kujumuika nayo kwenye kipindi chetu cha Tamrini baada ya kuwajibika kwa mwenzangu Zainab Said kwenye taarifa za Kurunzi Mashinani. Sasa ni awamu ya pili ya taarifa na mahojiano kwenye kitengo cha Tamrini. Hii leo mtazamaji, tutakuwa tunazungumzia masuala ya uongozi na maadili, tukiwashirikisha studioni Kawive Wambua kutoka shirika la Inuka Trust na wakili Steve Ngombo watueleze zaidi kuhusiana na swala hili. Unaweza kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na at Gladys Mungai. Tupe jumbe zako kuhusiana na mahojiano haya. Karibuni sana kwenye studio za KBC, na moja kwa moja nitakuwa naanza na wewe Kawive.
Asante, asante.
Hivi majuzi siku ya Jumapili mumetoa taarifa yenu kuhusiana na watu ambao mnahisi kwamba shirika lenu na mashirika tanzu kwamba wanafaa kwamba wasiruhusiwi kugombea viti vya kisiasa hapa nchini. Pengine ukimweleza mtazamaji, tukianza, msukumo huu umetokana na nini na kwa nini wakati huu?
Msukumo huu, asante sana kwanza, na msukumo huu umetokana na hali ilivyo katika nchi yetu kwamba watu wote hata wakiwa na kesi ama wakiwa na maadili ambayo sio sawa, wakiwa wamefanya mambo ambayo kwa uongozi hayatakiwi kuwa, bado wanagombea viti, bado wanapigiwa kura, bado wanaendelea kuwa viongozi. Na kukawa na shida kwa sababu zile institutions ama ambazo zinatakiwa kufanya kazi hiyo ya kukagua na kuelekeza nchi, watu wagani hawafai, kwa sababu kila jamii kuna watu ambao hawafai, hawawezi kupewa uongozi. Mtu ambaye kwa kijiji anajulikana yeye ni mwizi, mtu ambaye anajulikana yeye ni mtu wa vurugu, apewi nafasi ya uongozi. Mbona katika siasa yetu inaendelea kuwa hivyo? Na kwa mashirika ambayo yanafaa kufanya hiyo kazi, ile ni EACC, DCI, ODPP na IEBC, hawatoi mwongozo mwafaka wa kusema sasa hii ndio njia ama hii ndio mwelekeo ambao tutafuata. Kwa hivyo sisi kama mashirika tukaona, na hii ilianza 2017, si mara ya kwanza. Hii ni kutoka 2017 tukaanza kusema, kwa sababu katiba imezungumzia kuhusu maadili.
Naam.
Ni vipi tunaweza kufanya maadili haya yakuwe ndio yanafuatwa katika kuhakikisha nani anaingia kwenye ndebe,
Kuna lile swali la kwamba Wambua, imekuwepo miaka kadhaa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, tangia mwaka wa 2017 uchaguzi huo ulipokamilika. Imekuwepo miaka kadhaa kabla ya uchaguzi mkuu, lakini mtu anaweza akauliza kwa nini sasa miezi kadhaa kabla ya uchaguzi, kwa nini hamkwenda mwaka uliopita ama mwaka juzi, kwa nini miezi miwili tu kabla ya uchaguzi?
kwa sababu miaka hiyo yote na mpaka sasa hatukujua ni nani atarudisha makaratasi yaweze kuwa kwenye debe. Kwa hivyo huwezi kuanza kupigana ama kuongea juu ya watu na hujui kama watasimama kama viongozi. Ni juzi tu ndio wamepeleka makaratasi yao kwa IEBC na IEBC nayo ikapeana kwa EACC.
Naam.
Kwanza sasa hivi wanaendelea na kuchunguzwa. Kwa hivyo huu ndio wakati mwafaka, kwa sababu hapo mbeleni hata kama mwezi mmoja uliopita haungefanya hivi, kwa sababu mtu yule anaweza kuwa labda ana shughuli na uongozi.
Naam.
Yeah.
Pengine tukimshirikisha Steve kwenye mada hii yetu ya leo, tuzungumzie kipengee namba 6 cha katiba kuhusiana na maadili na uongozi. Huu ni uchaguzi wa tatu tangia kipengee hicho kilipowekwa kwenye katiba, na tunaona kwamba yaliyopo kwenye kipengee hicho hajatekelezwa rasmi ilivyokuwa katika masuala ya uchaguzi.
Ndiyo. Ndiyo.
Pengine ni kutokana na nini kwamba tunashuhudia kwamba miaka 15 baadaye, maanake huu utakuwa uchaguzi wa tatu, miaka 10 na mwaka wa 10, awamu mbili.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hii ni awamu ya tatu ya uchaguzi. Ni kwa nini hatujashuhudia mashirika mbalimbali ambayo yanapaswa kuwa pengine yanatoa alama na pengine viboko na kuadhibu wale ambao pengine wana kesi na mrundiko wa kesi za ukosefu wa maadili? Kwa nini tunaona kuona tume ya IEBC pengine kwa kiasi kikubwa inazidi pengine kuwaruhusu watu walio na doa kupigania nafasi za kisiasa?
Asante kwa hilo swali. Kitu cha kwanza ambacho ni muhimu kuzingatia ni kwamba vile watu wanavyosema kwamba huwezi ukamweka fisi Awe anakuchungia ng'ombe wako ama mbuzi wako. Sasa sisi kama Wakenya wote tumefanya makosa. Makosa tuliyofanya ni kwamba katiba ya 2010 ilikuwa katiba ya kupanua sana nafasi ya mwananchi wa kawaida kujihusisha na mambo ya uongozi na kujihusisha na hatima ya nchi hii. Lakini tatizo ni kwamba sisi kama Wakenya akili zetu zimebakia, kama wanavyosema Wakristo, zimebakia Misri. Sasa akili zetu ziko Misri, zinakumbuka jinsi tulikuwa tunatawaliwa na Firauni, ilhali tumefunguliwa njia ya kutoka.
Naam.
Sasa nikisema hivyo namaanisha kwamba Wakenya wamewaachia wabunge kazi ya kutekeleza na kupitisha sheria ambazo zitafafanua katiba ilikuwa inamaanisha nini. Tatizo ni kwamba wale wale wabunge wengi wao huwa wanajikuta kwamba wako katika zile tuhuma. Kwa hivyo ni changamoto kwetu kama wananchi na kama wanaharakati kama ndugu yangu hapa kwamba tunapomaliza huu uchaguzi huu tusisubiri tena miaka 5, lakini tuanze kuchukua hatua ambazo katiba inaturuhusu kunyoosha mwelekeo wa hii nchi, na mmojawapo ni kupambana na hilo swala la chapter 6 la integrity. Ndugu yangu amesema walisubiri waone kwamba ni nani atasimama, lakini bado kuna nafasi ya kutangulia na kusema kwamba tunataka mahakama ihakikishe kwamba mtu ambaye ana tatizo 1 2 3 4 5, kabla hata tujue ni nani atasimama, lakini mtu wa aina hii anatakana asikubaliwe kuwasilisha makaratasi yake.
Ingine hapo lazima pia tuseme jambo muhimu. In 2010 tukizungumza mambo ya katiba, katiba hii ilikuwa lazima iende kwa bunge, na wabunge waka insert section mbili ama vipenge viwili, 99 3 na 73 2. 73 2 ikasema kwamba mtu anafaa kuwa kwa uongozi kama ako na maadili mazuri ama amechaguliwa katika uchaguzi ulio wa haki na usawa. Unajua hiyo kipengee ya haki na usawa ya uchaguzi haikuwa katiba ikitoka kwa Committee of Experts. Hii kipengee ya 99 3 ambayo inasema lazima mtu aweze kuexhaust ama kuenda kuappeal mpaka kesi yake iishe, haikuwa kwenye katiba ikitoka kwa Committee of Experts, iliwekwa kwenye bunge ikapitishwa hivyo. Kunayo sheria inazungumza kuhusu maadili, Leadership and Integrity Act. Mpaka saa hii ile Leadership and Integrity Act haina nyama, haina nguvu ya kufanya lolote. Kwa nini? Zinapitishwa na bunge. Na nani wenye hizo tuhuma kama ndugu yangu amesema, wale wale wabunge. Kwa hivyo tuko na situation kwamba sisi kama wananchi lazima sasa tujistatiti wenyewe tuweze kuona kwamba tumechukua hatua, kwa sababu tukingoja sheria, tukingoja koti, angalia sasa kama watu wengine wako na kesi kotini, kesi imesimamishwa, wakasema tusimamishe hii kesi mpaka uchaguzi uishe. Hiyo ni kumaanisha nini? Wale watapita na hiyo kesi haitakuwa na umuhimu wowote.
Ndio unasema kwamba sisi wananchi kuna jukumu fulani ambalo tunalo katika kuhakikisha kwamba viongozi ambao tumeweka kwenye ofisi za umma ni kwamba ni maafisa wenye masuala ya maadili bora, lakini unahakikisha kwamba kila baada ya uchaguzi unashuhudia kwamba Wakenya ambao tunazungumzia kwa sasa ndio watakao hakikisha kwamba wale viongozi wenye doa ndio uchaguzi ni huru na wasawa, lakini sisi wananchi tunapata kwamba tunawashabikia na kuwachagua wale viongozi ima kwa kuwa wamekupa mapeni mawili matatu, ama pengine hata kupata kwamba wamenunua cheti chako cha kupigia kura.
Ni kweli lakini mimi siko kwa laini ya kulaumu wananchi.
Lakini kama vuguvugu ama civil society organizations, mna majukumu ya kuelimisha umma kwamba haki zako ni zipi, haki zako ni hizi, na kama wewe mpiga kura, kama mwananchi, hatuwezi tukawa kila baada ya uchaguzi tunatoa lawama kwamba viongozi wetu hawafai.
Ndio. Na kazi hizo zinafanywa na mashirika yasiyo ya kiserikali kama vile Uraia, Inuka na mengine. Lakini tunasema kwamba hata wananchi wakiwa na huo ujuzi, lakini mtu akiletwa ama akipitishwa akuje ku kampeni, kwanza kuna mambo matatu kwamba wananchi hawajawahi toka kwa Ile kasumba ya kwamba kiongozi anafaa kunisaidia mimi hawajaitoka kwa hiyo kasumba. Kwa hivyo akija kukupa mapeni mawili, akikulipia mtoto wako fees na analipa na pesa ya CDF, unasema hala, huyu ndio mwenyewe. Kama hujui kwamba pesa hizi ni zako. Kukiwa na uvujaji wa pesa katika kupitia mambo ya rushwa na mengine, pesa hizo ndio hao watu wanatumia kuja kukampeni. Kwa hivyo tunaendelea kuhamasisha wananchi, lakini lazima pia kukuwe na hatua nyingine. Wananchi wao waking'ang'ana na kutafuta viongozi walio na maadili mema, pia lazima kukuwe na hatua nyingine ya mashirika ambayo yamepewa nguvu, kwa sababu katiba imepea hao mashirika nguvu. Ila tunaona ni kwamba hayafanyi kazi hiyo. Kwa hivyo lazima tushinikize mashirika hayo yaweze kufanya kazi yake, kwa sababu kama mtu ako na kesi, ingawaje huko mbeleni akienda kotini itakuwa alikuwa innocent, lakini wakati huu ambao anaendelea na kesi hafai kuwa katika uongozi.
Hiyo itabidi pengine baadhi ya sheria kufanyiwa marekebisho, na pengine nikimshirikisha Steve kwenye swala hilo, wakili, tuzungumzie swala la mrundiko wa kesi mahakamani, haswa kuhusiana na masuala ya ufisadi. Kama anavyosema Wambua ni kwamba ilivyoko katika sheria kwa sasa ni lazima mtu akaenda hadi katika mahakama ya upeo na kuhakikisha kwamba pengine mahakama ya upeo imekubaliana na mahakama zilizo chini yake kwamba haufai kuwa katika ofisi za umma. Pengine kutokana na kwamba kuna muda mwingi unaopotezwa katika mahakama katika kuamua kesi hizi, pengine ni jinsi gani ambavyo swala hili linaweza kutatuliwa ili pengine likajadiliwa na kutatuliwa kwa wakati ufao, isipatikane kwamba katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 pengine kuna mtu ambaye pengine alikuwa ametolewa mamlakani, lakini kwa sababu hajakwenda katika mahakama ya upeo bado kuna mwanya na tume ya IEBC inabidika kumpatia cheti cha kupigania uchaguzi.
Kitu ambacho ningependekeza ama ningetoa kama maoni ni kwamba siku zote sheria ni kifaa ambacho kinatumikia wananchi, sio kwamba wananchi wanatumikia sheria. Na ukiangalia kwa mfano, kuna katiba bado ya 2010 ilileta mahakama za ardhi. Mahakama za ardhi zilipobuniwa na majaji wa kwanza walipoteuliwa, watu katika sekta ya judiciary walikuwa na mawazo kwamba zile mahakama zingekuwa na kazi kidogo, kwa hivyo wakateua majaji kidogo. Lakini kesi zilipoanza kuwasilishwa ikajulikana kwamba kumbe kesi nyingi zaidi ziko kwenye mahakama ya ardhi, ikabidi hiyo mahakama ipanuliwe. Kwa hivyo hapo tunaona kwamba sheria inafanya nini? Inageuzwa ili itumikie wananchi. Vile vile tulipopitisha sheria mpya ya uchaguzi, kulikuwa na kipengele kiliwekwa kwamba kesi za uchaguzi lazima zimalizwe ndani ya miezi 6. Hicho ni kitu ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya Kenya. Lakini tangu sheria hiyo ipitishwe, tumeona kwamba kesi zile kweli zimekuwa zinakimbizwa haraka, na Wakenya pia wameona, kwa mfano presidential petition, kesi ya uchaguzi wa rais pia inamalizwa katika kipindi cha ndani ya mwezi mmoja, kati ya siku 14 na siku 28. Kwa hivyo hakuna sababu kwa nini hizi kesi za ufisadi hatuwezi tukazifungia vibwebwe na tukapitisha sheria ya kusema kesi ya ufisadi lazima imalizwe ndani ya muda fulani, muda ambao utaruhusu yale matokeo ambayo sheria inajaribu kulinda, presumption of innocence, kwamba watu wote wako hawana hatia mpaka wapatikane na mahakama, isitumike vibaya kuhakikisha kwamba watu ambao hawafai wanaingia eti kwa sababu kuna mrundiko wa kesi. Kwa hivyo zipo njia za kuchukua na hatua za kuchukua, ni Wakenya waamue na mambo yatatekelezwa.
Mkenya anayesikiliza kwa sasa atajiuliza pengine njia hizo ni zipi?
Njia kama alivyosema mwanaharakati hapa, kusisitiza kwamba mashirika ya kiserikali yafanye kazi yao. Kwa mfano sasa, juzi katika hii kitu tulikuwa inaitwa BBI, tuliona mfano wa watu kujaribu kubadilisha katiba kupitia njia ya wananchi. Okay? Ingawa mahakama baadaye ilikuja ikasema kwamba kwa sababu watu ambao ni watu wa serikali walihusika ilikuwa makosa, lakini wananchi wana ruksa ya kupeleka stakabadhi za kutaka kubadilisha katiba. Wananchi wana ruhusa ya kupeleka stakabadhi private members bills katika bunge kusema kwamba tunataka sheria fulani ibadilishwe. Kwa hivyo kwa mfano hii sheria ya anti-corruption Hakuna sababu kwa nini wananchi hawawezi wakapendekeza kwa wabunge na pia kwa judiciary kwamba kuwe na hizo time limits, kwamba kesi yoyote ya corruption ama ya ufisadi ikianza lazima iishe ndani ya muda fulani. Hicho ni kitu ambacho kikipendekezwa na watu wengi wa kutosha lazima kitapita, na tutaona sasa hili tatizo limetuondokea.
Wambua, kumekuwepo na vuta nikuvute baina ya tume ya uchaguzi nchini IEBC na ofisi za DPP na EACC, kwamba pengine kesi DPP akisema kwamba ofisi yake inafaa pia inafaa tu kutoa wosia kwa tume ya IEBC kwamba mtu fulani hapaswi kuruhusiwa kuwania viti vya kisiasa, lakini wakati mwingine unapata kwamba tume ya IEBC pia inasema kwamba si wajibu wake. Upungufu wa sheria uwapi?
Si upungufu haswa. Tunaweza sema kwamba sheria iko na pande mbili. Kuna ile neno ambalo limeandikwa kwenye sheria na kuna ule tunaweza sema ni kama spirit, ile maana kubwa ambayo neno hilo la sheria linafaa kuleta. Sasa hivi mashirika yako kotini kwa Supreme Court yakiuliza wajibu huo uko wapi, kwa sababu katiba haijasema waziwazi na kwa sheria haijasema waziwazi. Kwa hivyo au mabishano hiyo kusema sio sisi, sio sisi, ni kwa sababu hakuna sheria ambayo inasema responsibility hii haswa iko kwa nani. Lakini katika ile spirit ya katiba ama ya sheria, responsibility ya kuhakikisha watu kuna maadili ni ya the EACC, Ethics and Anti-Corruption Commission. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio wanafaa kusema huyu anafaa ama huyu afai. Hapo awali kwa experience yangu ni kwamba EACC unaenda unajaza fomu, wanasema uko sawa, unaenda. Kwa sababu ile sheria wanatumia ni kwamba koti haijakupata ukiwa na hatia. Unaona?
Naam.
Kwa hivyo pia wao inakuwa kwamba kuhakikisha kwamba wale watu ambao wako na maadili ambao sio bora wanapita, ni kwamba hata mikono yao imefunga. Mtu anaweza kwenda kotini akuwe kwamba anaweza ruhusiwa.
Kwa nini basi IEBC, DPP na EACC pamoja na DCI wasishirikiane katika kuhakikisha kwamba yale ambayo yameitakiwa kwenye kipengee hicho yanatekelezwa, pasi na kusema kwamba huu ni wajibu wangu na wala sio wajibu wa ofisi nyingineyo?
Haswa hiyo ndio ombi letu. Tungeomba mashirika hao yafanye kazi yao, kwa sababu lazima hiyo kazi ifanywe.
Naam.
Lakini kwa maoni yetu ni kwamba hiyo kazi wanarushania hivi inakosa kufanyika. Kwa hivyo maombi yetu ile kubwa sana ni kwamba mashirika hayo yasaidie nchi, kwa sababu yameundwa ili yasaidie nchi. Wewe huwezi kufanya investigation, mimi siwezi kwenda kufanya uchunguzi ati huyu alifanya nini ama nini. Siwezi fungulia mtu kesi kotini kwa sababu mimi sina hiyo nguvu na sijapewa hiyo nguvu kikatiba.
Naam.
Lakini wale wako na nguvu na tunasema wafanye kazi pamoja na wajue kwamba tutawaunga mkono, kwa sababu tukingoja ama tukitupa kesi hizi kwenye mahakama, masuala ya siasa ukipeleka kwenye mahakama, hiyo ni kufanyisha mahakama kazi nyingi, kwa sababu mahakama inafaa kuamua mahali kuna utata, lakini hapa hakuna utata. Kama una maadili hufai kuwa kiongozi. Hata wananchi wenyewe wanajua kwamba wewe ukitaka mfanyikazi wa kwako ama mtu ambaye anaendesha kampuni yako na ambaye anahusika na mambo ya kununua na kuhifadhi pesa, huwezi kuchukua mtu ambaye hana maadili. Unafanya interview mpaka interview zinafanywa mpaka 5 ili muhakikishe kwamba huyu mtu ni sawa. Lakini hii ya kuwa kwamba mtu yeyote tu anaweza kuingia kwenye siasa, na hapo wakiingia kwenye siasa ndio unaona sasa kama hospitali nyingi hazina dawa, pesa ya dawa iko wapi? Ukikuta barabara nyingi si nzuri maeneo mengi, unakuta kwamba kuna shida ya elimu, watu kupata fees, hakuna kazi, hakuna nini. Hela hizo ziko wapi? Mbona tukienda kwenye uchaguzi unakuta watu wanakuja na mabilioni ya pesa. Sasa hivi unasikia tumenunua ndege si haba, ndege nyingi tu na magari ya kifahari kwenda kufanya kampeni. Hizo pesa watu wametoa, hiyo ni biashara ya haki? Na rais alituambia kwamba tunapoteza bilioni 2 kila siku kwa sababu ya uvujaji wa pesa, mambo ya ufisadi. Kwa hivyo lazima kukuwe na shirika ambalo linasaidia Kenya, kwa sababu Kenya inahitaji usaidizi na iko na mashirika ambayo ama institutions zimepewa hiyo kazi.
Tunaomba wao wafanye kazi kwa pamoja, waweze kutuletea hawa watu, na kama hawawezi kufanya hivyo, basi hawana haja ya kuendelea kukaa kwenye ofisi kwa sababu pia wanalipa mshahara pasipo na kazi ambayo wanafanya.
Naam. Asante kwa kauli hizo. Mtazamaji wapo ndio mwanzo unajiunga nasi, basi unatazama kipindi cha Tamrini ambapo tunadadavua masuala ya uongozi na maadili, haswa haswa ikizingatiwa kwamba ni chini ya miezi mitatu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Steve, tukisonga mbele, tuzungumzie hili swala la kimombo akisema kwamba you are innocent until proven guilty.
Naam. Ndio.
Na kufikia sasa kuna mswada mpya ambao unakuja kwenye bunge la kitaifa, na mswada huo unapendekeza kutoa kipengee cha masuala ya ufisadi na uhalifu wa masuala ya kiuchumi na kutoa kipengee cha 62 sehemu ya 6 ambacho kinasema kwamba lazima ukae kidogo, kinatoa afueni kwa mshukiwa kukaa kwenye ofisi hadi pale pengine kesi itakapoamuliwa kwamba pengine una makosa ama huna makosa. Na wakati mwingi unapata kwamba maafisa ambao wanakabiliana na kesi kama hizi wanatumia nyadhifa ambazo wako nazo serikalini na katika nyadhifa mbalimbali kuhakikisha kwamba kesi walizonazo hazifaulu. Kwa mtazamo wako, pengine pendekezo la kutolewa kwa kipengele hili pengine unalichukulia vipi kama pengine Mkenya na wakili?
Ndio. Kuna mambo kadhaa ambayo nayaona hapo. Jambo la kwanza ni kwamba ni kweli kwamba mtu ambaye anashikilia nyadhifa ya juu akiachwa pale ndani ya ofisi wakati uchunguzi unaendelea, anakuwa na nafasi ya kuharibu ushahidi, kuficha ushahidi, labda na kutumia ule uwezo wake kuharibu uchunguzi. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo kwa kweli kama linataka kuthibitiwa ni vizuri.
Naam.
Lakini kitu ambacho tunaita kwa kizungu presumption of innocence ni kitu cha kimsingi sana. Na mimi kwa maoni yangu ningesema kwamba sheria za kimsingi kama hizi, kwa mfano presumption of innocence iko kwenye katiba, okay? Ni katika zile zinaitwa fundamental rights and freedoms, eh? Ni kitu ambacho tusikimbilie kukibadilisha ama kukipunguza. Kwa sababu gani? Yale madhara ambayo tunajaribu kuyapinga, kwamba watu wameshtakiwa alafu wana interfere, wanaharibu kesi na uchunguzi, yanatokea kwa sababu ya swala la kwamba mahakamani kuna mrundiko wa kesi. Kwa hivyo hili swala la mrundiko wa kesi likiondolewa, itakuwa ni bora kuliko kusema tunaanza kwa Kiingereza kusema kucurtail ama kufinyilia hii haki ya kikatiba ya kwamba uwe uko hauna hatia mpaka mahakama ikupate. Kwa hivyo ni kitu ambacho kama alivyosema mwenzangu hapa, lazima tuangalie nia ya sheria. Nikupatie mfano tu katika kumaliza.
Naam.
Kuna research ilifanywa miaka ya nyuma Uingereza, research ambayo ilipata kwamba katika swali la police na security, walikuwa wanapatia polisi walikuwa wanapewa quota kwamba lazima ushike watu kadhaa kwa wiki, lazima upate wahalifu kadhaa. Sasa wakati polisi wamefanya kazi yao mpaka kazi imefaulu na hakuna tena uhalifu, ilitokea kwamba polisi walianza kushika watu ambao basically hawana hatia. Kwa sababu gani? Wewe kama ofisa umepewa quota kwamba kwa wiki lazima ushike watu kadhaa, kwa mwezi lazima ushike watu kadhaa. Kwa hivyo hizi sheria zisipoangaliwa vizuri, unaweza kukuta kwa Kiingereza wanasema the tail is wagging the dog, yani mkia ndio unamtingisha mbwa badala ya mbwa kutingisha mkia wake. Haya mambo yakifanyika, lazima siku zote tujue mbwa ni yupi na mkia ni yupi, ili tusipendue hali iliyowekwa.
Mbwa ni yupi, mkia ni yupi? Wambua, umemsikia Steve. Zaidi ya mapendekezo kwenye mswada huo mpya ni kwamba mimi kama Mkenya, iwapo ninahisi kwamba haufai kuwa kwenye shirika la Inuka Trust, kwamba unakabiliwa na masuala ya ufisadi, kwa kifupi tu, kwa sababu ya muda, ninaweza kwenda mahakamani na kusimamisha, kutoa petition ama kutoa ombi kwa mahakama kwamba haufai kuwa katika eneo, kuwa katika swala kama shirika hilo unalo ambalo unashikilia kwa sasa. Pengine swala hilo la kuhakikisha kwamba linampa nguvu zaidi Mkenya wa kawaida, kwamba Wakenya sasa watakuwa na jukumu ama pengine mamlaka ama nguvu kidogo ya kuhakikisha kwamba iwapo pengine Steve amekatalia kwenye mamlaka, manake pengine sheria inasema hadi atakapo Uchaguzi ama kesi itakaposikilizwa na hakikisha kwamba amepatikana na hatia. Pengine kwa mtazamo wako, jinsi ya pengine ya kumuinua Mkenya wa kawaida na katika kuhakikisha kwamba ana jukumu la kuhakikisha kwamba wale ambao wako katika ofisi za umma ni watu wenye maadili halisia na maadili bora kisheria.
Hilo ni jambo nzuri kwanza, kwa sababu katiba yetu inasema kwamba kipengee cha kwanza kwamba all sovereign power belongs to the people. Wakenya wako na haki za kuendesha nchi yao. Hiyo lazima tuseme hapo wamepewa nguvu. Lakini jambo la pili ni je, mbona tunapeleka mambo yote kotini, kusikuwe na njia nyingine ya kutatua masuala haya? Na kesi hizo zote zikienda kotini itakuwaje? Threshold ya kusema huyu mtu ang'atuke itakuwa ni gani? Kwa sababu haiko kwenye, kwa sababu ukisema hivyo wale watu ambao wamekukasirikia kama mbunge ama governor wote wanaenda kotini, na itakuwa sasa mnaharibu tu wakati wa koti, na itakuwa zile zinaitwa frivolous cases. Kwa hivyo lazima pia tuangalie threshold ni gani. Na pili, tukizungumza mambo ya threshold lazima tuangalie katika hii nchi tuko na mtindo gani. Katiba imesema kwamba mtu ambaye atekelezi kazi vizuri anaweza kung'atuliwa na wananchi.
Naam.
Na wabunge wapitisha sheria vile jambo hilo litafanyika. Walipopitisha sheria walikapitisha kwa njia ya kwamba huwezi kumng'atua kwa sababu lazima ungojee miaka 2, lazima uchukue 2/3 of the constituency watie sahihi, na lazima huwezi kumtoa mwaka wa mwisho. Kwa hivyo inakuwa ile purpose inaisha kwa sababu hakuna njia hiyo inaweza fanyika.
Naam.
Kwa hivyo kuna hatari kwa sababu ile sheria itapitishwa na wabunge, na pia tunaweza rundika kesi nyingi kotini zianze kuharibu tenda kazi.
Naam, ni mjadala mpevu na hoja nzito hapo kutoka kwa wageni wangu studioni kuhusiana na mada ya maadili na uongozi. Nafikiri kwamba tutakuwa tunaendeleza mjadala huu wakati mwingine.
Asante.
Itabidi tukome hapo kwa sababu ya muda. Mtazamaji, mimi naitwa Gladys Mungai. Asante sana kwa kutegea. Studioni nimekuwa nikiwashirikisha wageni wangu Kawive Wambua kutoka shirika la Inua Trust naye Steve Ngombo ambaye ni wakili. Nasema asante sana kwa kutazama. Naondoka sasa na kuacha mikononi mwa kitengo cha Lunchtime News. Endelea kutazama.